Hapa duniani kuna baadhi ya watu wamejaliwa na kipaji cha kusoma hatma ya maisha ya binadamu yoyote kwa kutumia viganja vyake vya mkono. Watu wengine wanasema kwamba huu ni uchawi, halafu wengine wanasema kwamba huu ni uongo kwa sababu wanaamini Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kujua hatma ya maisha ya mwanadamu yoyote. Sasa mimi siko hapa kuipinga kauli hiyo, ila nataka tu nikukumbushe kwamba Mungu alikupa akili kichwani, lakini kutumia au kutotumia akili hiyo ni maamuzi yako. Ndio sababu kuna watu werevu na wajinga, japokuwa Mungu alituumba sote tukiwa sawa. Lakini wacha nisikuchanganye sana kwa sababu hili ni somo la siku zijazo. Leo nataka tujifunze maana mistari iliyopo katika viganja vyetu vya mkono. Hii itakusaidia wewe kujua ni nini kinachokusumbua katika maisha yako ya sasa hivi. Kumbuka hata waganga au wataalamu hutumia viganja vyetu kwa kufanya ramli au kuangalia tiba ya nyota zetu. Kwanza kabisa tuanze na mstari huu hapa ambao unaitwa mstari wa mahusiano, na katika lugha ya Kiingereza unaitwa marriage line. Huu ni mstari mfupi ambao huchomoza chini ya kidole hiki kidogo na hutumika kuonyesha hatma ya mtu kimapenzi au mahusiano. Sasa kuna watu ambao mstari huu ni mmoja peke yake, na huku wengine wakiwa na mistari zaidi ya mmoja. Endapo una mistari hii miwili na imelingana kwa urefu, inamaanisha kwamba maisha yako ya ndoa huenda yasiwe ya kufurahisha. Lakini ikiwa mstari huu utakuwa mmoja, inamaanisha kwamba wewe una tabia ya kuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Mstari wa pili ni huu hapa ambao unaitwa mstari wa kichwa. Katika lugha ya Kiingereza unaitwa headline. Huu ni mstari ambao unatumika kusoma akili au mawazo ya mtu kwa ujumla. Sasa endapo mstari huu utakuwa mrefu, inatuambia wazi kwamba wewe ni mtu mwenye ubunifu mwingi na maarifa. Ila pia ukiwa na mstari mfupi sio vibaya, maana wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kupata mafanikio kupitia nguvu au mwili. Hawa ni wale watu ambao wanapenda kusuluhisha kila kitu kwa kutumia nguvu na sio akili zao. Na muda mwingi tunasema ni watu wenye kutumia mabavu. Mstari wa tatu ni huu hapa ambao unaitwa mstari wa pesa, au katika lugha ya Kiingereza unaitwa money line. Mstari huu hutumika kusoma ukubwa au udogo wa utajiri wako. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba huu ni mstari ambao hutumika kusoma bahati ya mtu binafsi. Ikiwa mstari wako wa pesa umegusana na mstari huu hapa ambao ni mstari wa maisha, inatuambia kwamba wewe ni mtu mwenye tamaa sana ya kufanikisha jambo kwa haraka na pia unajiamini kupita kiasi. Endapo ukijiangalia unakuta kwamba una mistari miwili ya pesa, inamaanisha kwamba wewe una uwezo kumiliki kazi mbili kwa pamoja na zote zitafanikiwa, au kazi pamoja na biashara pembeni. Lakini pia endapo mstari huu utakuwa ni mmoja na umenyooka sana, inamaanisha kwamba kuna mambo mazuri yanayofaa kukutokea katika maisha yako ya usoni. Mstari wa nne ni mstari wa moyo. Kiingereza mstari huu unaitwa heartline. Ikiwa mstari wako wa moyo utakuwa ni mfupi na umenyooka, inamaanisha wewe ni mtu mwenye nia ndogo katika kuonyesha mapenzi au mahaba kwa mwenzako. Lakini ikiwa mstari wako wa moyo ni mrefu, inamaanisha kwamba wewe ni mtu mwenye mapenzi ya dhati unapoamua kujiingiza katika mahusiano. Ikiwa mstari huu utaanzia katika kidole cha shahada au kidole cha nne, mtu huyo anatabiriwa kuwa kwenye mahusiano au mapenzi yenye furaha. Lakini pia endapo mstari huu utaanzia katikati ya kidole cha pete na kidole cha kati, inamaanisha huyu ni mtu anayependa kujiingiza kwenye mapenzi kwa urahisi. Mstari wa tano unaitwa lifeline, au ukipenda katika lugha yetu ya Kiswahili tunauita mstari wa maisha. Endapo ukijitazama unagundua kwamba una mstari zaidi ya mmoja wa maisha, inamaanisha wewe utajaliwa au umejaliwa na maisha marefu ya kuishi hapa duniani. Lakini ikiwa mstari huu utakuwa mmoja peke yake, inamaanisha unafaa kuwa makini na mwangalifu sana katika kipindi cha ujana wako, kwa sababu una uwezekano wa kupata ajali kubwa ambayo itakuangamiza kabisa wakati wa kipindi hicho.